Ulaya nayo imeamua kuja mbele kuungana kupinga ukatili ambao amefanyiwa mshirika wa Rais Donald Trump, ndugu Charlie Kirk. Mauaji ya mwanaharakati wa mlengo wa kulia nchini Marekani, Charlie Kirk, yamesababisha wimbi la kulaaniwa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa Ulaya usiku kucha, huku wakipinga vikali kile walichokiita kitendo cha kikatili cha kisiasa. Rais wa Bunge la Ulaya ndugu Roberta Metsola kutoka chama cha mlengo wa kulia cha European People's Party alisema ameshtushwa na mauaji hayo ya kikatili. Fikra na sera zetu ziko pamoja na mke wake na watoto wake wadogo waliokuwa nguzo ya maisha yake. Mungu awape nguvu na apumzike kwa amani, alikuwa ameandika Metsola kwenye mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter. Kirk mwenye umri wa miaka 23, 31, ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa rais wa Marekani Donald Trump alipigwa risasi na kuuawa siku ya Jumatano wakati akihutubia wanafunzi katika chuo kikuu cha Utah. Tukio hili limeelezwa kama tendo la dhahiri la ghasia za kisiasa. Kirk alijipatia umaarufu kama mmoja wa wanaharakati wenye ushawishi mkubwa wa mlengo wa kulia tangu enzi za kupanda kwa Trump madarakani, akihamasisha kwa nguvu vijana kumchagua ambaye anaongoza hivi sasa taifa hilo, Rais Donald Trump. Waziri Mkuu wa Uingereza ndugu Keir Starmer kutoka chama cha Leba cha mlengo wa kushoto pia alilaani ghasia za kisiasa na kuonesha huzuni wake kwa familia ya Kirk. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba familia changa imepoteza baba na mume. Wote lazima tuwe huru kujadili hadharani bila woga. Hakuna sababu inaweza kuhalalisha ghasia za kisiasa, alikuwa anasema Starmer. Waziri Mkuu wa Italia ndugu Giorgia Meloni, kiongozi wa chama cha mlengo kulia Brothers of Italy, naye alitoa pole kwa familia ya Kirk akieleza mauaji hayo kama jeraha kubwa kwa demokrasia. Anasema, nimeshtushwa na taarifa za mauaji ya Charlie Kirk, kijana na mwanaharakati maarufu wa Republican. Mauaji haya ni ya kikatili, jeraha kubwa kwa demokrasia na kwa wale wote wanaoamini katika uhuru. Pole zangu kwa familia yake, wapendwa wake na kwa jumuiya ya kuhafidhina ya Marekani, alikuwa amesema Meloni katika ujumbe ambao alikuwa amepandisha kupitia mtandao wake wa X.